Kuna watu wanafanya mambo katika dini kwa kuogopa cheo kitaondoka bana, cheo. Hata useme la ilaha illallah kila siku mara. Sifa za mtu ambaye akiwa na sifa hizo akaitamka la ilaha illallah ndio inampa natija, ndio inampa faida. Tutakuja kuona katika faida za kuingia za la ilaha illallah ni dukhulul janna, tutakuja kuziona kule zimetajwa. Sasa sifa nilizoleta, ambaye atakayesema la ilaha illallah, huyo mtu atakuwa kaishamuunga mkono Mungu. Tutakuja kuiona katika faida za la ilaha illallah ni kumuunga mkono Mungu. Lakini akasema faharamun alaihi, ni haramu juu ya huyo mtu anaitumia la ilaha illallah, idha bayauhu Allah, anapokuwa kamuunga mkono Mwenyezi Mungu, ni haramu kwake nini? Ayasiyahu. Ukiwa wewe ni mtu wa la ilaha illallah, ni haramu kwako kumwasi Mwenyezi Mungu fi shay'in min amrihi, chochote katika maagizo yake. Tena hakuishia hapo, akasema fi sirri wal alania, maasi yoyote ya siri usifanye wala ya dhahiri usifanye. Tupo? Tutakuwa watu wa la ilaha illallah sisi? Tupo? Hizo ndio sifa za mtu wa la ilaha illa Allah.
Sallu ala nabii.
Allahumma salli ala sayyidina. Hivyo. Haya. Sasa hiyo kitabu gani utaipata hiyo karatasi? Kitabu gani utaipata? Lataiful Maarifi. Lataiful Maarifi. Lataiful Maarifi. Lataiful Maarifi ni kitabu cha Ibn Rajab Hanbali. Ibn Rajab al-Hanbali tulikitaja kule. Lataiful Maarifi ni sura gani? Alikuwa anatafsiri sura gani? Suratu Namli. Aya man jaa bil hasana. Man jaa bil hasana. Katika majina la ilaha illallah inaitwa al-hasanatu katika majina yake. Anasema al-hasana hapo bil ikhlas wa tauhid. Wa qila inasema hasana manake adaul faraidu kullaha. Adaul faraidu kulluha ni kutekeleza fardhu zote. Qultu idha ata bilaha illa Allah, atakapoleta mtu la ilaha illa Allah ala nini? Ala haqiqatiha. Unatakiwa ukileta Allah uilete kwenye nini? Kwenye uhakika wake. Waqala taifatun ukhra, hapo hapo na wamesema kundi jingine, atalaffudhu bikalimati tauhidi, kutamka neno la tauhidi. Atalaffudhu, kutamka, bikalimati tauhidi, neno la tauhidi ambalo neno gani? La ilaha illa Allah. Anasema sababu ni sababu, sababu ni sababu yaqtadi dukhul aljanna, inayoweza kumsababishia mtu kuingia wapi? Peponi. Kule kutamka ni sababu yaqtadi dukhul aljanna, inayoweza kumsababishia kuhukumu mtu kuingia peponi. Tena wanajata minan nar, na inaweza kuwa ndo sababu ya kumwezekanisha mtu kuokoka na nini? Alafu akasema kwa nini? Akasema kwa bisharti, sio kutamka tu, bisharti.
Sallu ala nabii.
Allah. Kule tuliona kitabu tena nitaja viwili, wameeleza sharti saba. Hapa anasema sio kutamka hiyo kalima tauhidi, kutamka ni sababu inaweza kufanya ukaingia peponi, lakini pia ni sababu inaweza kufanya ukaokoka na, lakini uitamke kwa bisharti, sio tu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la.
Sharti la kwanza, an yatiya bil faraidi, awe ni mtu ambaye anatekeleza fardhi zote, ili ikuingize peponi na ikuokoe na moto. Uwe na sharti an yatiya bil faraidi, awe analeta fardhi zote, swala zote unaswali, funga unafunga, hija kama unaweza unakwenda, saum, zaka unatoa, lakini inatosha? Tena akasema wayatajabu kabaira, na ajiepushe na madhambi yote. Tumo hatumo? Tumo hatumo? Bado sana sisi, bado sana. Kwa sisi tutabakia kutamka tu hiyo, tutakuwa tunatamka tu, lakini itakuwa sio sababu ya kuingia wapi? Peponi, wala kuokoka na nini? Na moto. Bado sana. Kwa hiyo ukichukua haya mawili, sharti ya kutekeleza fardhi na sharti ya kujiepusha na maasi, ukizunganisha kule zinaingia zingi zinaingia, kwa sababu pale kuna alilmu, kuna alyaqinu, kuna alqabulu, kuna inqiyadu, kuna asidqu, kuna ikhlasu, kuna mahaba, kuna adau faradhi iko pale? Haipo. Ijnabu kabiri ipo? Haipo. Kwa hiyo unaita tisa. Ndio maana nisema wako wanachuoni wengine wametamka mpaka tisa. Sifa za mtu ambaye akiwa na sifa hizo akaitamka la ilaha illa Allah, ndio inampa natija, ndio inampa faida. Tutakuja kuona katika faida za kuingia za la ilaha illallah ni dukhulul janna, tutakuja kuziona kule zimetajwa. Sasa sifa nilizoleta ambazo ziko kwenye karatasi hizi ziko sifa 11. Sifa za mtu anayetamka la ilaha illa Allah na akafanya haki za la ilaha illa Allah, lazima awe na sifa 11. Kama mtu anafanya ibada kwa ria, hajawa katika la ilaha illa Allah, hajawa. Fawailu lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun. Alafu katika moja ya masharti ya la ilaha illallah ni kutekeleza fardhi zote, lakini kama unazitekeleza kwa ria bado. Na hii ndio tunayo sana hizi maulidi zetu zinafanyika hizi. Imamu Ibn Hajar al-Haythami, Ibn Hajar al-Haythami rahmatu, mwaka wa 500, mwaka wa 500 Hijiria alishasema maulidi nyingi ni za hovyo isipokuwa maulidi chache. Mwaka wa sasa hivi tuna 1447, zitakuwaje? Hovyo. Huwezi kufanya maulidi ukaifanya maulidi ni tangazo la biashara. Sifa za mtu ambaye akiwa na sifa hizo akaitamka la ilaha illa Allah, ndio inampa natija, ndio inampa faida. Tutakuja kuona katika faida za kuingia za la ilaha illallah ni dukhulul janna, tutakuja kuziona kule zimetajwa. Sasa sifa nilizoleta ambazo ziko kwenye karatasi hizi ziko sifa 11. Sifa za mtu anayetamka la ilaha illa Allah na akafanya haki za la ilaha illa Allah, lazima awe na sifa 11.